Nikutoe kidogo nikulete kwenye hip hop muziki. Moja la kumalizia, tunaona juzi kuna siku Madee alitweet kwamba nikiwaambia hip hop haiuzi, hip hop na hivi na hivi, ikaleta taswira nyingi tofauti. Uko kwenye Cast Unlock ulipata nafasi hiyo, ukaona mambo mengi, exposure kubwa, wasanii wa hip hop akitolewa Bongo alipelekwa South na nini. Bado naamini kauli yake ni sahihi kusema kwamba hip hop haiuzi?
Sijawahi kuiamini hiyo kauli kwa sababu kitu kinachouza ni kile ambacho kinanadiwa na kina wateja. Sasa yeye hawezi kulazimisha kuuza vile, kuna levels, it's a relevant term, kwa sababu kinauza kwa kiasi gani. Kwa sababu mfanyabiashara ni yule ambaye anawekeza, anafanya production, anaingiza bidhaa mtaani, alafu bidhaa inanunulika, alafu baada hapo anaandika mahesabu kati ya hasara, faida na hasara. So kama mimi nimeinvest milioni 2, alafu nikafanya mziki wangu wa hip hop, nikaja nikapata milioni 3, faida milioni, nimeingiza 50% as a profit, ataniambiaje haiuzi? Kila mtu anafanya biashara yake ya mziki tofauti. So huwezi kumlazimisha mtu kwamba hii inauza, hii haiuzi, wakati hata hujui mimi nimeinvest kiasi gani toka mwanzo. That's general terms za kibiashara. Upande wa commercialization na nini, ukinadi kitu kinauza, biashara ni matangazo. So kama muipi hip hop nafasi ya kunadika, unaona, yes, unaweza kusema haiuzi because it's like amuinadi properly, unaona. Kwa hiyo it's like kwa yeye akisema haiuzi kwa sababu ameona inadi properly. Kumbuka vile vile muziki wa hip hop ni sanaa, kuna biashara, kuna elimu, kuna burudani na vitu kibao. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaburudika nayo, inatosha, sio lazima nipate faida. Watu wa biashara na kazi ndio wataumia, lakini vile ni sanaa, it's art, artistic, uwezo wa kuchezea maneno, kuandika, kutumia lugha ya picha na nini, ni vitu ambavyo wachache tumebarikiwa navyo. So it's like kama mimi naweza, usiete kisingizio haiuzi usifanye, wakati kumbe na wewe uwezo wako wa kucheza na maneno na kufanya vitu huwezi.
Mi binafsi naelewa sana mziki wako unavyoandika na mambo mengi. Umepata bahati ya kusikiliza album ya Fid Q?
Yes, album Fid Q nimeisikiliza.
Comment yako?
Album kali, unaona, it's one of the few albums kali ambazo zimetoka miaka karibuni, ukitoa zangu au yangu tuseme, kuna Nikki Mbishi imetoka ilikuwa kali, ya Nash MC imetoka na yenyewe ilikuwa kali, so ya Fid Q ni mwendelezo ule ule, afu na imeongeza thamani ya hip hop na kuonekana tuko very serious na tunachokifanya. Wasanii wengi wamekuwa watoi album na nini, so swala kama ameweka album na album yake ilikuwa the most anticipated toka 2010, watu walikuwa wanaisubiria hii album baada ya kuwa imetoa Propaganda, so it's like people have been waiting and waiting and waiting for it, na nahisi mimi kwa mtazamo wangu hajawa disappoint watu, sijui watu wengine wameipokeaje, lakini it's a dope album, ina nyimbo za ambazo ziko commercial, zina commercial appeal, kuna nyimbo ambazo zina relate na jamii nzima, kuna nyimbo ambazo ziko very technical kwa ajili ya mwana hip hop yoyote ambaye anapenda utaalamu ule and stuff like that.
Sawa, unaamini kwenye new school hip hop ama ile old?
Mimi naamini ni katika muziki wa hip hop. Muziki wa hip hop una subgenre nyingi, kuna crunk, kuna hardcore, kuna G-funk, kuna trap, kuna mambo mengi sana katika hip hop. So as long as it's hip hop inakaa mule mule kwenye misingi ya hip hop inavyofanyika, everything is nice. Styles ziko tofauti. Hata sasa hizi kuna wasanii wa new school artists lakini wanafanya old school style of music, kina Joey Badass na nini, lakini kuna watu ambao zamani walikuwa wanafanya that in so called old school na wame evolve na wenyewe sasa hivi wanafanya kama trap na nini. It's all good, and as long as una the message is out there, the awareness iko pale, bado una rhyme, unachana, unaona, and sometimes unaonesha technical skills, it's so good. Kwangu mimi it doesn't matter. Kuna preference tu ile ya kwamba ningesikia aina fulani ya kitu ningejisikia bora zaidi au ningeona poa zaidi, lakini sio muhimu sana kwangu.
Nitegemee kukuona kwenye kampeni 2020?
Kampeni za siasa? Hapana, mimi sio mtu wa siasa kama watu
Kuambatana kwa wasanii huwaga mnachukuliwa moja moja kutoa burudani kwenye mikutano. Mfano mgombea huyu anaenda kupiga mkutano hapa, wewe ikija issue namna hiyo?
Au ukinilipa hela ambayo nitakuomba nitaenda kutoa burudani, lakini sio necessarily kuinfluence au kushawishi itikadi, unless kama mimi hiyo itikadi ya huyo mgombea naafikiana nayo. So most likely kama kuna mgombea mimi naona bado ni mtu mwema na mtu bora na nadhani kichwa chake kimekaa sawa na sera zake, ninaweza kwenda kumshawishia, lakini most likely usinitegemee hivyo kwamba nitaenda kufanya kitu hicho, lakini kutoa tu burudani ni swala la maongezi ya kibiashara.
Nami nikushukuru sana.
Bless, bless.